Ya Mungu, katika kazi ya Mungu tuwe waaminifu. Mtu mmoja Yusufu mwana wa Yakobo alipouzwa na ndugu zake mpaka Misri, alikutana na jaribu kwa bosi wake. Mke wa bosi alitaka kulala naye, lakini Yusufu mwana wa Yakobo alitunza uaminifu kwa bosi wake, alitunza uaminifu kwa Mungu wake. Hakukubali kutenda dhambi, japo ndugu zake hawakuwepo wala baba yake hakuwepo. Basi tunza uaminifu, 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 tunza uaminifu, uaminifu, jifunze kuwa tunza uaminifu, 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 tunza uaminifu, usiseme uongo, tunza uaminifu, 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 tunza uaminifu, uaminifu, ulichosema tunza uaminifu, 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 tunza uaminifu, uaminifu. Kuna watu wa Mungu wakiwa mbali na wachungaji, washirika hawawaoni, wako peke yao, wanatenda wayapendayo, wanajisahau kwamba Mungu anawaona. Uaminifu katika matoleo, uaminifu katika maagano, uaminifu katika kila jambo ni silaha wakati wa shida. Mtumishi wa Mungu Hezekia aliugua, akaambiwa na Mungu,